Bwana Rais wa mpito wa PSG Ally Shaban Kamwe, kwema?
Kwema, niambie.
Fresh, naona leo ulienda kuangalia pale namna gani ambavyo wamemaliza sherehe yao, kitu gani ambacho kimeendelea, nini ambacho umeona? Tumeona umeondoka na ndala bwana.
Andala wameacha jana na nimeangalia vipimo vya ile ndala, ule mguu ni wa Edo Kumwembe. Ni mguu wake kabisa size ya kile kiatu. Kwa hiyo nimwambie Edo Kumwembe ni mkubwa wangu, asijisumbue kukifuata, nitampelekea ndala zake. Hali ilikuwa ngumu jana, lakini kimsingi dunia imefurahi. Dunia imefurahi. Jana Arsenal kama wangeshinda ile mechi wangechukua ubingwa. Tafsiri yake kile ambacho tunaambiwa kila siku kwenye vitabu vya dini kwamba dua ya wengi ina nguvu, imekuwa imekosa nguvu. Kwa hiyo jana andiko limekuwa kweli kwamba dua ya wengi ina nguvu. Dunia nzima tulikuwa tunaomba Arsenal akose ubingwa na ameukosa ubingwa katika hali ambayo imefurahisha watu wengi.
Ndio. Na kwenye mechi ya jana ulikuwa hapo unasema mechi ya jana imekubadilisha mtazamo. World Cup ulishatangaza timu lako Brazil.
Yes.
Lakini sasa hivi baada ya mechi ya jana kitu gani ambacho unaweza kusema? Maanake tunaona kama imekuchange mtazamo wako.
Bana, mimi nipende kutangazia umma kwenye fainali za kombe la dunia, mimi nilitangaza kuishabikia timu ya taifa ya Brazil, lakini jana baada ya kutazama fainali ya Champions League na kwa heshima kubwa ambayo niko nayo kwa kiungo wa mpira MVP wa mechi ya jana Vitinha, na kwa heshima kubwa ya mchezaji ambaye nimemshuhudia jana vizuri, jana nimemshuhudia vizuri kweli kweli yule mchezaji, na nimeambiwa kwamba anacheza timu ya taifa pia ya Ureno, yeye na Vitinha wapo taifa moja. Kuna kiungo mmoja jana pale katikati, mtoto mdogo, sura kama ya dada fulani hivi, vinywele vimeshuka, amechomekea muda wote, futi 4.5, anaitwa Joao Neves. Ala la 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 la. Naomba niutangazie umma rasmi, nimehamia timu ya taifa ya Ureno. Kaka, unakuwa una Vitinha, unakuwa na Joao Neves.
Umeondoka nayo.
Yule Joao Neves unajua ni N'Golo Kante mweupe, N'Golo Kante mwenye rangi, yule mtoto hatari babu, hatari. Yani kuna muda alikuwa anaamua nicheze namba 8, cheze namba 6, cheze namba 7, 11, hatari, hatari.
Wametuliza sana mawimbi.
Sijui Declan Rice, sijui akamwambia tulia wewe. Sisi tulianza kukujua wewe ukiwa unaitwa mchele kama unaitwa ubwabwa. Hatari huyo Joao Neves. Hatari jana akafanya vitu vya hatari. Jana Vitinha anatoka, watu wakaniambia ah bwana sasa PSG, nikamwambia mjui mpira nyie. Nguvu PSG haipo kwa Vitinha. Kuna injini yuko mwangalie mtoto katikati mweupe handsome boy, mwangalie mtoto huyo Joao Neves. Ah. Na amia timu ya taifa ya Ureno. Kati Vitinha, kati anacheza Joao Neves, mbele Shinkume Bruno Fernandes Mwamposa. Naye anatoka hapo.
Bruno?
Nani? Bruno Fernandes Mwamposa anagawa upako tu kwa World Cup. Mafuta, mafuta. Nani anatoka huko?
Hapo machomoki.
Nani anatoka huko?
Hapo chomoki mtu.
Nisikize nikwambie.
Ronaldo hapo, Ronaldo.
Cristiano Ronaldo World Cup hii atusamee, atakuwa kocha msaidizi, kocha mchezaji. Tukimhitaji shapiga mtu chuma tatu ndo anakuja yeye. Lakini watu wadogo wanatakiwa wacheze, ngoma itembee. PSG kiungo chake babu ni kiungo cha hatari. Kile kiungo kinahamia Ureno. Ah, afu anaongezeka Bruno.
Mwanao Navas hutaki kumleta Manchester.
Unaona pale kwa Bruno pale ile PSG unamtoa yule nani yule kiungo wa Spain yule. Nani yule kiungo wa Spain yule? Fabian Ruiz unamtoa, afu anaingia Bruno Fernandes, unakuta watu wametimia watatu pale. Na achomoka.
Hatari.
Mliokuwa Brazil tafadhalini bakini huko huko. Mnaonifuata Ureno karibuni. Mimi nyota yangu ni ya makombe. Natengeneza grupu la WhatsApp la Ureno, tutakuwa tuna familia yetu ya Ureno, tutakuwa tunaangalia mechi pamoja na hiyo ni mpaka fainali. Safari hii Cristiano nampelekea upako kuchukua kombe na World Cup.
Kila la heri.
Shukrani.
Bwana Rais wa mpito wa PSG Ally Shaban Kamwe, kwema?
Kwema, niambie.
Fresh, naona leo ulienda kuangalia pale namna gani ambavyo wamemaliza sherehe yao, kitu gani ambacho kimeendelea, nini ambacho umeona? Tumeona umeondoka na ndala bwana.
Andala wameacha jana na nimeangalia vipimo vya ile ndala, ule mguu ni wa Edo Kumwembe. Ni mguu wake kabisa size ya kile kiatu. Kwa hiyo nimwambie Edo Kumwembe ni mkubwa wangu, asijisumbue kukifuata, nitampelekea ndala zake. Hali ilikuwa ngumu jana, lakini kimsingi dunia imefurahi. Dunia imefurahi. Jana Arsenal kama wangeshinda ile mechi wangechukua ubingwa.
Tafsiri yake kile ambacho tunaambiwa kila siku kwenye vitabu vya dini kwamba dua ya wengi ina nguvu, imekuwa imekosa nguvu. Kwa hiyo jana andiko limekuwa kweli kwamba dua ya wengi ina nguvu. Dunia nzima tulikuwa tunaomba Arsenal akose ubingwa na ameukosa ubingwa katika hali ambayo imefurahisha watu wengi.
Ndio. Na kwenye mechi ya jana ulikuwa hapo unasema mechi ya jana imekubadilisha mtazamo. World Cup ulishatangaza timu lako Brazil.
Yes.
Lakini sasa hivi baada ya mechi ya jana kitu gani ambacho unaweza kusema? Maana tunaona kama imekuchange mtazamo wako.
Bana, mimi nipende kutangazia umma kwenye fainali za kombe la dunia, mimi nilitangaza kuishabikia timu ya taifa ya Brazil, lakini jana baada ya kutazama fainali ya Champions League na kwa heshima kubwa ambayo niko nayo kwa kiungo wa mpira MVP wa mechi ya jana Vitinha, na kwa heshima kubwa ya mchezaji ambaye nimemshuhudia jana vizuri, jana nimemshuhudia vizuri kweli kweli yule mchezaji, na nimeambiwa kwamba anacheza timu ya taifa pia ya Ureno, yeye na Vitinha wapo taifa moja. Kuna kiungo mmoja jana pale katikati, mtoto mdogo, sura kama ya dada fulani hivi, vinywele vimeshuka, amechomekea muda wote, futi 4.5, anaitwa Joao Neves. Ala la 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 la. Naomba niutangazie umma rasmi, nimehamia timu ya taifa ya Ureno. Kaka, unakuwa una Vitinha, unakuwa na Joao Neves.
Umeondoka nayo.
Yule Joao Neves unajua ni N'Golo Kante mweupe, N'Golo Kante mwenye rangi, yule mtoto hatari babu. Hatari, yani kuna muda alikuwa anaamua nicheze namba 8, cheze namba 6, cheze namba 7, 11, hatari, hatari.
Wametuliza sana mawimbi.
Sijui Declan Rice, sijui akamwambia tulia wewe. Sisi tulianza kujua wewe ukiwa unaitwa mchele kama unaitwa ubwabwa. Hatari huyo Joao Neves. Hatari, jana akafanya vitu vya hatari. Jana Vitinha anatoka, watu wakaniambia ah bwana sasa PSG, nikamwambia mjui mpira nyie. Nguvu PSG haipo kwa Vitinha. Kuna injini yuko, mwangalie mtoto katikati mweupe handsome boy, mwangalie mtoto huyo Joao Neves. Ah! Na amia timu ya taifa ya Ureno. Kati Vitinha, kati anacheza Joao Neves, mbele Shinkume Bruno Fernandes Mwamposa. Nani anatoka hapo?
Bruno
Nani? Bruno Fernandes Mwamposa anagawa upako tu kwa World Cup. Mafuta, mafuta. Nani anatoka huko?
hapo machomoki.
Nani anatoka huko?
Hapo chomoki mtu.
Nisikize nikwambie.
Ronaldo hapo, Ronaldo.
Cristiano Ronaldo World Cup hii atusamee, atakuwa kocha msaidizi, kocha mchezaji. Tukimhitaji shapiga mtu chuma tatu ndo anakuja yeye. Lakini watu wadogo wanatakiwa wacheze, ngoma itembee. PSG kiungo chake babu ni kiungo cha hatari. Kile kiungo kinahamia Ureno. Ah, afu anaongezeka Bruno.
Mwanao Navas hutaki kumleta Manchester.
Ah, kwa sababu pale kwa Bruno pale ile PSG unamtoa yule nani yule kiungo wa Spain yule. Nani yule kiungo wa Spain yule? Fabian Ruiz unamtoa, afu anaingia Bruno Fernandes, unakuta watu wametumia watatu pale. Na achomoka.
Hatari.
Mliokuwa Brazil tafadhalini bakini huko huko. Mnaonifuata Ureno karibuni. Mimi nyota yangu ni ya makombe. Natengeneza grupu la WhatsApp la Ureno, tutakuwa tuna familia yetu ya Ureno, tutakuwa tunaangalia mechi pamoja, na hiyo ni mpaka fainali. Safari hii Cristiano nampelekea upako kuchukua kombe na World Cup.
Kila la heri.
Shukrani.